Na muungano wa kitaifa wa madaktari nchini KMPDU umetoa ilani kwa serikali mwezi mmoja kabla kuanza kushiriki mgomo kulalamikia masuala kama vile hali mbaya ya kazi, kutoheshimu kwa haki za wahudumu wa afya na kucheleweshwa kwa malipo. Katibu mkuu wa KMPDU Davji Atellah ameeleza hisia mseto kufuatia uamuzi wa serikali wa kudhibiti baadhi ya huduma ambazo madaktari wanaweza kupata chini ya hazina ya afya jamii SHIF, akisema kuwa udhibiti huu itazuia kupata huduma zilizopatikana kwa bima ya NHIF.
Madaktari chini ya muungano wa madaktari nchini KMPDU wamepinga bima ya afya ya jamii SHIF unaopangwa kuchukua mahali pa NHIF. Wanadai kuwa bima hiyo inawanyima wananchi huduma kamili za afya licha ya michango mikubwa kupitia makato ya asilimia 2.75 ya mishahara.
We are also saying very strongly that 2.75% contribution that is being put upon the workers is an outright exploitation. It is not logical for the government to institute 2.75% on the gross salary of workers without giving consideration the income of the workers. We have seen many Kenyans and many doctors particularly who already are below a third rule. Many of them are in loans and in debts. And therefore, if the government goes ahead to effect the 2.75%, it will be sending most of the workers or most of the doctors to an inability even to manage their daily subsistence and their daily services.
Katibu mkuu wa KMPDU Daktari Davji Atellah ameelezea wasiwasi kuhusu anachosema ni hali mbaya ya kazi inayowakumba madaktari katika kaunti mbalimbali, akibainisha kuwa inahujumu haki zao za kikatiba.
We condemn in the strongest terms the blatant disregard to the welfare of healthcare professionals who, despite the unwavering commitment to the healthcare and well-being of the Kenyans, find themselves subjected to deplorable working conditions and have now been forced to down their tools, as I've said, in Homa Bay County and the one that is coming up in Uasin Gishu, in Elgeyo Marakwet, and in Kitui.
KMPDU hata hivyo imetoa wito kwa kaunti zote nchini kutekeleza kikamilifu mikataba ya makubaliano ya pamoja CBA itakayoimarisha sekta ya afya.
That Machakos County, that over a long period of time has promised to sort out the issues of CBA, but they have remained unimplemented. We cannot continue waiting for the county to give promises, to do public relations with the plight of healthcare workers remaining unattended to. For Makueni County, in a similar manner, has decided not to implement the CBA and the Kwale County. And we are going to follow the same steps that we have done for Homa Bay and Kitui and Uasin Gishu and issue them the strike notices.
Madaktari pia wamekashifu serikali za kaunti na kuwashutumu kwa kutoshughulikia masuala yaliyoibuliwa ambayo yamesababisha kuzorota kwa sekta ya afya, ikiwa ni pamoja na kufutiliwa mbali kwa kandarasi ambazo zilitolewa kwa madaktari hivi majuzi.
We want to warn the county that it's not just the issue of those doctors, it's an issue of healthcare services in Nairobi County. And therefore, those doctors does not need to be discriminated. Most of them were subjected to bribes and to violation, of which the union has come out strongly, and if need be, next week or the week after, we are going to issue an industrial no, a strike notice to Nairobi County. Demand for comprehensive cover for our members. Failure to heed this call will force the union to unprecedented strikes. And these issues that we are demanding are things that we won't compromise on. The medical cover, the employment of doctors, the posting of doctors to the internship, the implementation of the collective bargaining of 2017-2021, the implementation and negotiation of the new CBA. These are things that we won't compromise on. And as we continue the discussion and the conversation, we have already seen a trend among the 10 counties we visited. The doctors are out and ready to go for a strike.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.